Natumaini kuna voice ambayo tumekwenda kuisikia sote yake Asambwa Useni, alikwenda kuzungumza kufuatana na hali ambayo inaendelea huko Minembwe, akusema kuwa wanani wameshika Minembwe na wana nguvu gani FARDC pamoja na wazalendo kushika Minembwe. Kikubwa tu anaendelea kusimamia msimamo wake, kwa sababu nimemwambia ainuke aangalie namna gani gisi anaweza akaomba msamaha kwa ndugu zake Wabembe, waangalie gisi gani wanaweza kumsamehe, lakini amekwambia yeye hawezi kuomba msamaha, lakini anaendelea tu kuzungumza kuwa yeye Minembwe haijashikwa na Minembwe itabaki kuwa ya Wanyamulenge, na wakati sisi tunajua ni Wanyarwanda. Tutasikiliza kwanza voice ambayo alikwenda kuituma yeye Asambwa Useni, gisi alivyosema Asambwa Useni. Tutakwenda kumsikiliza gisi alivyoongea Asambwa Useni. Tumsikie kwanza gisi alivyoongea hapa, mumsikilize, alafu sasa nitakuja nimwambie kama anaendelea kujidanganya peke yake. Mumsikilize Asambwa Useni anasema nini hapa. Asambwa Useni.
Ni sauti yake Ambassadeur de la Paix Hussein. Ninataka kujibia audio ambazo zinazunguka zinasema, Hussein omba msamaha, ulisema M23 nini na nini, leo Minembwe imekamatwa, unakaa kimya hausemi. Ukimya wa Hussein sio wa ujinga. Ukimya wa Hussein ni wa kazi kubwa na muono. Hussein ni mjenga amani.
Anakuambia yeye Huseni ni mjenga amani. Tujiulize alishawahi kujenga amani sehemu gani, na kusema sehemu gani alishaleta amani kama yeye anasema Asambwa ni mjenga amani, vitu ambavyo havisikiliki kwenye masikio ya Wakongomani. Asambwa yeye ni mjenga amani. Ni amani gani ambayo ameshaleta ndani ya tarafa la Fizi? Kwa sababu hata video zake tunazo zaidi. Endelea kumsikia.
Mimi nilisema Wabembe na Wanyamulenge wataishi milele pamoja kwa amani. Kazi yetu kubwa ya ubalozi wa amani, Ambassadeur de la Paix, ni kuunganisha makabila ambayo imejitenga kwa njia ya mizozo ya vita, ubaguzi, ukabila. Ndiyo kazi kubwa tunayoifanya. Masuala ya kusema Minembwe imekamatwa, Minembwe imekamatwa na nani? Bado mnapigania
Hapo ndo nataka msikilize vizuri gisi aliongea. Anasema kuwa Minembwe imekamatwa na nani? Yeye ndo anauliza Minembwe imekamatwa na nani, kwa sababu yeye hajakubali kama Minembwe imekamatwa na Wakongomani halisi FARDC pamoja na Wazalendo. Tuendelee kumsikia.
Hussein mwenyewe nimezaliwa Minembwe na hadi sasa ninaongea na watu Minembwe hivi nipo hapa. Na hata mkifanikiwa kukamata Minembwe, mnafikiri mtakamata Minembwe? Ni nguvu za wazalendo ndio zitakamata Minembwe au FARDC? FARDC haina nguvu za kukamata Minembwe wala wazalendo, lakini hamjui kinachoendelea. Acha niwasaidie. Minembwe ikiwa Ibu pamoja na wazalendo mtafanikiwa kuingia Minembwe, watakao waingiza Minembwe ni wazaliwa wa Minembwe Wanyamulenge. Watakao waingiza Minembwe ni Wanyamulenge wenyewe, sababu leo kupo kikundi kikubwa cha Wanyamulenge kinaitwa Kagara. Sasa ile Kagara parmi eux kupo wenye wako mukabine ya Felix Tshisekedi. Nafikiri nitanukuu Mheshimiwa Kongolo, ni Mnyamulenge, alifika Baraka akasema watu waishi kwa amani. Tukashukuru kwa ambassadeur de la paix, tulifelicite kusema watu waishi kwa amani, sababu ile ndio mission yetu, watu kuishi kwa amani. Lakini nyuma akaingiza tena moto, mtu ambaye amesema amani akasema atanunua na madrone. Nasikia amani aliyoijenga tena akaiharibisha nyuma. Si maneno mimi niliwaambia tutaishi pamoja na tuliishi pamoja tokea mababu. Nafikiri hilo tundu nimesimamia kama mtu wa Mungu. Kutumba naye alitoka Baraka akapanda Bibokoboko akashuhudia ile amani. Felix Tshisekedi akasema nifahame anti Banyamulenge, lakini naye alitangaza amani pale. Kama shetani anaweza toka kuzimu, natoa mfano, sijaita mtu shetani, nimetoa mfano. Akitoka kuzimu naye anakuja kusema Bwana Yesu asifiwe, na njia ya Yesu Kristo ndiyo ya kweli na uzima wa milele. Unafikiri huyo tena ni shetani? Ule tena sio shetani. Yaani pale pale shetani ataunganishwa na makanisa yaliyo duniani yanayofanya kazi kwa wokovu wa wanadamu.
Yakutumba alikuwa Ibokoboko akashuhudia amani kati ya Wabembe na Wanyamulenge na Wafuleru. Ni njia ile ile ya Huseni ambayo anaifanya, hakuna utofauti. Sasa nasikia mtu anasema uje uombe msamaha. Aombe msamaha gani Huseni? Uombe msamaha, msamaha kwa nani? Tumekosea nani ili tumuombe msamaha? Kwa kusema ukweli watu waombe msamaha? Hapana. Nyinyi ndio mtaomba Huseni msamaha, kwa sababu Huseni ukweli wote aliousema unaendelea kuvaa mwili. Na ikiwa Force Revolutionnaire haitofika Kinshasa, ndio maneno ya Huseni, serikali ya Felix Tshisekedi pamoja na Force Revolutionnaire watakaa meza moja na kugawa utawala pamoja na kuishi kwa serikali moja, ili mutie katika vichwa vyenu. Huseni aliwaambia tu Wanyamurenge ni ndugu zenu, mkakataa. Lakini leo yule mnayetegemea alipanda Bibokoboko. Leo Kutumba akipanda Bibokoboko atakaribishwa na lala pale na anaamuka ni kwao, kama vile Wanyamurenge nao wanapaswa kutoka Bibokoboko wanalala Baraka ni kwao. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya Huseni. Na ikiwa Minembwe leo ipo hatarini, Minembwe haipo hatarini ni kwa sababu kusema kwamba Wamajimaji wana nguvu au FARDC, hapana. Minembwe ipo hatarini. Wanaoweka hatari Minembwe ni wazaliwa wa Minembwe, ni Wanyamurenge, ni kikundi cha Kagara, na Minembwe kuna watu wa Kagara, ndio hilo. Kwa hiyo Force Revolutionnaire haiwezi kuwa na nguvu za kutosha Minembwe, na wakati wale wa Kongolo wanalala mnyumba ya Felix Tshisekedi wa Gisaru, wa Lieutenant General Masunzu, wanaishi kule pamoja na Tshisekedi na Minembwe ni kwao. Haiwezekani. Minembwe haiwezi kuwa na amani, sio wazalendo peke yake. Unasaidiwa na wazaliwa wa Minembwe. Lazima kusema ukweli kama mbalozi wa amani, kama watu wanaathirika Minembwe, wanaathirishwa si wazalendo peke yao, lakini pamoja na watoto wao wazaliwa wa Minembwe walio pamoja na Felix Tshisekedi. Sababu nafikiri vita vya Minembwe sasa hivi ikiwa wanapigania karibu na Madegu, wanapigania Kitabi, ni mahali ambapo mimi ninajua wanaofanya hiyo kazi ni Wanyamurenge. Wamoja wapo Minembwe, wengine wapo Burundi, wengine wapo Kenya, wengine wapo Marekani na wengine wapo Kinshasa na wengine wapo Ulaya, partout wanasaidiana na serikali ya Tshisekedi ili Minembwe ikamatwe na Felix Tshisekedi, na ndio vita vinavyoendelea Minembwe. Usipige mikono, ujue siasa inatoka wapi inaenda wapi. Minembwe ipo hatarini, wanaoiweka hatarini vijana wa Kinyamurenge walio upande wa Felix Tshisekedi wanachangia pakubwa. Leo wapo wanachezea mu 48%. Kongolo alisema yeye alifanya kazi kwa vita vya Mikenge mu 80%. Sasa anamaliza hivi Minembwe hata Ibu pamoja na wazalendo wa Kifuleru wa Kibembe, mkikamata Minembwe, Minembwe itabakia tu ni ya Banyamulenge toujours jusqu'à la fin du monde, haita appartenir kwa Babembe hata siku moja. Minembwe ni ya Banyamulenge, mtakamata pale bo mnatawala kama vile mtatawala pamoja na hiyo serikali yenu ya Tshisekedi wenu, lakini hamtabadilisha Minembwe igeuke ya Babembe au igeuke ya Bafuliru au igeuke ya Banyindu. Minembwe itabaki ya Wanyamurenge milele. Huo ndio ukweli na upigiwa mawe, lakini utaendelea kuwa ukweli hadi mwisho.
Hiyo voice ni ndefu ya dakika 8. Nimetaka kuweka hivyo tu ili musikie kuwa anaendelea tu kusimamia msimamo wake, lakini nataka kumwambia kuwa amejikoroga koroga kwenye voice yake hayakueleweka, na voice hii haieleweki kwa sababu hakuna kitu kikubwa alichokiongea kwenye hii voice. Yuko mbele, yuko nyuma, sijui Minembwe imeshikwa na wanani. Hata kama wameshika Minembwe sijui itabaki kuwa ya Banyamulenge. Yani mambo yake katika hii voice haikueleweka. Yani inaonesha kuwa naye amesimamia ule msimamo tu wa kusema kuwa Minembwe iko tayari kwenye mikono ya FARDC pamoja na wazalendo, kwa sababu wakati amezungumza kuwa Minembwe hata kama wazalendo na FARDC na Waibu watachukua Minembwe na itaendelea kubaki tu kwenye itabaki kuwa kijiji cha Banyamulenge kama gisa alivyoongea. Kwa hiyo tunawahakikishia kuwa hata yeye Asambwa Hussein amekubali kuwa Minembwe iko katika mikono ya serikali na serikali ni ya Wakongomani halisi, na kitu ambacho atakwenda kukijua kuwa William Amuri Yakutumba Mzee Mbeba Maono, Mheshimiwa Beto, alipoenda Bibokoboko haikukuwa kwa sababu ya nia mbaya, alienda na amefika, na baada alipofika, lakini leo tuko wapi? Na hiyo yote ilikuwa ni njia, nikwambie tu ni njia ilikuwa nasafishwa ya ndugu zetu wapate nafasi na kujua njia gani watakayoingia na njia gani Watakaotokea kwa kumfukuza adui. Sisi tunafukuza adui, sisi hatumpigi raia na hatupigani na raia, sisi tunapigana na adui yule wa M23, yule Twirwaneho. Na kuna kitu kingine ambacho ulikwenda kukiongea kuwa wanaosaidia wazalendo pamoja na Aibu kuingia Minembwe ni Wanyamulenge wenyewe. Asante kwa sababu umejua hiyo kuwa na wenyewe wanajua kuwa kule kuna wanaishi vibaya, na ndio maana nao wamegeuka na kuona kuwa serikali ya Felix Tshisekedi ni serikali nzuri, na ndio maana wamegeuka na kusema kuwa ni lazima tuungane kwa pamoja kwa kupigania serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo katika maneno yako umejikoroga mambo mengi na hakuna kitu ambacho ulikwenda kukiongea. Kikubwa tu ambacho kipo, ndugu yangu Asambwa Huseni, njoo upige magoti, njoo upige magoti, njoo upige magoti. Umeteseka sana na hata kama tunavyosikia sauti yako ni kama vile unaumwa kwa sababu pressure inakuwa ni nyingi sana kwako. Na ukiona mtu ambaye alikuwa anazoea sana kuongea ku réseaux sociaux aongei tena, kuna vitu viwili: kuwa amepotea, amefariki, anaumwa au ni mtu ambaye anakuwa na ugonjwa wa pressure unakuwa namsumbua, akiongea sana atapata pressure kwa kile ambacho alikuwa anakiongea. Kwa hiyo ambassadeur de la paix Asambwa Huseni, pole sana kwa sababu watu walikuwa wanakusikia na wakusikii tena, na leo ni kama vile umepata bwembi kidogo, kwa sababu tunajua hata MB sehemu ulipo inakuwa ni matatizo. Unajua ni shida sana kupata MB na bupesa hauna, unakuwa labda unasaidiwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu Asambwa Huseni, tunakuombea Mungu sana akubadilishe, kwa sababu uliongea kwenye voice yako kuwa shetani akija hata kwa Mungu sijui nini gisi ulivyoongea. Natumaini hata na wewe ni shetani, kwa sababu kwa upande wako pia kwa maneno unayoongea ni ya ushetani ambao unaoleta na kuchochea vita dhidi ya kabila lako wewe pamoja na kabila la kigeni la Wanyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge. Kwa hiyo pole sana, tunajua kuwa bado muda upo na utabadilika na utachange, kwa sababu kuna mabadiliko ambayo ipo na serikali, kwa sababu tena ni mambo ambayo umeongea mambo mengi ambayo umejikoroga. Serikali mtakaopanga huko itatumikia Felix Tshisekedi nini? Ndio, yani unajua kuwa serikali, kuna serikali mpya itakayopangwa kule, kuna government mpya ambayo itawekwa pale, gouvernement mpya itawekwa pale. Kwa hiyo ndugu yangu Asambwa Huseni, poleni sana ndugu zangu, msimamo uko pale pale. Tuhakikishie kuwa tumeshika Minembwe ipo kwenye mikono yetu salama salimini kabisa, msijali na endeleeni kutufuatilia na kupartager message hii imfikie pia, ajue kuwa anajichanganya na anajidanganya mwenyewe. Asante sana.